Kama hujawahi kuchukua kombe lenye hadhi kubwa kama hili, unaweza ukaona tulichokifanya kama tunatafuta sifa hivi, lakini hili jambo lina raha yake, na nyinyi ni mashahidi namna ambavyo mashabiki wa Singida walivyokuwa wanalisubiri kwa hamu. Tumekata kiu yao kwa sababu tuliwaahidi hili kombe tumelichukulia Dar es Salaam, lakini sherehe tunazifanyia nyumbani. Dar es Salaam tulishangilia uwanjani kwa sababu za utaratibu tu wa waandaaji, ila hii shughuli ya hapa nyumbani ndo sherehe za ubingwa, kama unanielewa. Yaani hizi ndo sherehe za ubingwa wetu tumezifanya leo hii, na alhamdulillah tumepata mwitikio mkubwa, mashabiki wamejitokeza. Katika wale mashabiki wetu walioongezeka wakafikia milioni 10. Sehemu yake
Wamefika lini? Baada ya kuchukua ubingwa
Sio milioni 10.
mbona mmeshtuka hivi?
wamefika lini au milioni?
Zaidi ya milioni 10. Sasa wewe una ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki kuna watu wangapi? Hawa wachezaji ambao tumewasajili wana mashabiki wangapi huko walikotoka? Gamondi peke yake ana mashabiki wanafika hata milioni 5.
Gamondi peke yake.
Tukisema tuchukue na wakwake. Lakini kwa ujumla tuna mashabiki,
Kuna mashabiki wa Chama hapo, mashabiki wa Aucho.
mtataja wote na mkienda kupiga hesabu nakuta zimefika hata 20. Lakini kimsingi mashabiki wengi wamejitokeza leo hii katika viwanja hivi vya Bombardier. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wamiliki wa viwanja hivi, serikali ya mkoa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru kwa sababu wametupatia uwanja huu bure. Ukiwa na jambo lako kulifanyia Bombardier, lazima upitie ofisi mbalimbali kuweza kupewa kibali na kutajiwa bei. Lakini sisi tumepatiwa bure kwa heshima ya mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Halima Dendego ambaye amefika pia kwa ajili ya kuwaongoza wana Singida kushangilia ubingwa wao. Kwa tunashukuru sana viongozi wa mkoa, lakini kipekee tumshukuru pia mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe. Tumekuwa naye kwenye maandalizi usiku na mchana. Ni mchapakazi kweli kweli. Tumekesha naye kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano ambao ametupatia. Lakini siache pia kuwashukuru viongozi wa club, mwenyekiti wetu Ibrahim Mirambo ametusaidia sana kwenye mambo mengi mpaka tunafikia kuweza kusherehekea sherehe hii kwa ukubwa huu. Maana yake yeye pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na secretariat chini ya mtendaji mkuu na kila ambaye ameshiriki. Lakini kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mlezi wa timu yetu. Ameweza kuvunja ratiba zake zote na ubiza aliokuwa nao. Amesema hapana, hili ni jambo la kihistoria na kuja kushangilia ubingwa na vijana wangu. Ametenga ratiba yake vizuri, amekuja, ameingia, uwanja mzima umelipuka kumuona. Hata sisi wenyewe tumekuwa surprised kumuona anakuja, kwa sababu tulijua ratiba yake ni ngumu na mwaliko ambao tulimpatia alisema hawezi kuja. Kumbe alishaandaa ka surprise kake. Ndio raha ya Singida hiyo. Vi surprise surprise kama vyote. Kwa hiyo tunashukuru kila mtu ambaye amefanikisha jambo hili, lakini kipekee tunashukuru sana pia mashabiki wetu ambao wamejitokeza.
Msemaji, kwanza mimi nikupongeze, sikujua kama una kipaji kingine cha kuweza kuhosti wachezaji pale. Kwanza hongera, pokea maua yako.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia nimezungumza na umeupiga mwingi pale.
Kwa hiyo kumbe nimeupiga mwingi pale jukwani.
Kwa chukua maua yako.
Asante sana.
Lakini jingine ni nimezungumza na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni mlezi wa klabu yenu. Nilimuuliza kuhusiana na ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuweza kumbakisha kocha Miguel Gamondi. Akaniambia vision ya Singida ni kubwa sana. Kwa hiyo yeye alikuwa sehemu tu ya ushauri. Kwako kama msemaji wa timu hii kubwa ambayo sasa hivi tunapozungumzia Singida tayari ina taji, ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuweza kumbakisha kocha mkubwa kama Miguel Gamondi?
Naona Bachelor alikuwa ananipigia hapa kunipongeza. Maana mwana ametumia message nimemblue tick.
Pokea tu, weka watu kwa ushahidi.
Nimeshamkatia, asiniharibie. Nimeshamkatia yule sasa amekuwa mbea mbea sana.
Bachelor.
Sasa ndugu zangu, hilo jambo lilomuuliza mlezi,
Bachelor.
Anakuuliza.
na ndio maana mimi nawasifu kila siku PMTV. Mnafanya kazi nzuri sana, mnajua pa kwenda kutafuta story na wengine wote. Mlezi amezungumza vizuri. Yeye nafasi yake ilikuwa ni ushauri.
Shauri.
Lakini maamuzi ambayo ameyafanya Miguel Gamondi ni maamuzi yake mwenyewe kwa 100%. Na ndio maana leo hii jukwaani pale nikasema tumpongeze kwa kumpigia makofi 10 kwa kuruka kiunzi. Kiunzi alichokiruka Gamondi si mchezo, msifanye masiara. Ameruka kiunzi kimoja hatari kweli kweli.
Ushawishi ulikuwa mkubwa.
Watu wametuona Singida Black Stars tumeanza kuchukua makombe, wanataka kutubomoa. Hatuwalaumu kwa sababu nao wanatafuta kilicho bora.
Kiunzi kikubwa kwa maana ya mtama ulikuwa mwingi au?
Simu zilikuwa nyingi.
Simu zilikuwa nyingi.
Okay, ni simu.
Simu zilikuwa nyingi, wametumika watu wengi, wametumika mpaka marafiki, ndugu, jamaa kujaribu kumshawishi Miguel Gamondi aweze kwenda sehemu nyingine.
Kumshawishi.
Lakini Gamondi baada ya kufanya tafakari akafanya maamuzi sahihi ya kubaki Singida Black Stars.
Na mmemuona katika watu waliokuwa na vibe leo kuliko wote ni Miguel Gamondi, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yeye ndo alikuwa na vibe yani, mpaka ameshuka jukwani anazunguka kote, kwa sababu ile ni mapenzi. Mtu ambaye angekuwa haipendi Singida asingefanya vile, angekuja jukwani pale aondoka.
Lakini semaji, kabla hujaendelea hapo, kwa nini nyinyi imewawia vigumu kuweza kumruhusu? Kwa sababu tunafahamu mpira ni biashara. Kwa nini hamkuwa weird kuweza kuifanya hiyo biashara?
Huwezi kumuuza kocha. Duniani umeona wapi timu gani inamuuza kocha? Kocha hauzwi.
Biashara lakini.
Hapana, hakuna biashara ya timu kumuuza kocha. Hiyo biashara huwa haipo. Kinachotokea, ndio maana nasema kila siku, hakuna kazi ngumu kama kumbakiza kocha. Kocha akipata ofa nzuri tu. Tena kocha ambaye sio mstaarabu, hata kuaga haagi.
Mbona kama unarusha dongo gizani?
Hata sisi kuna kocha ambaye kuondoka hajatuaga.
Ah, kumbe alikuwepo.
Tumekaa naye hotelini. Akaenda akalipa bili zake akaondoka. Mjerumani mmoja hivi, kile chuma hatutakisahau.
Tushamfahamu.
Mjerumani. Yaani yule mwamba, tupo Dar es Salaam. Tuna mechi. Yaani tumecheza mechi ya kimataifa kama hivi, mechi moja. Tuna mechi ya marudiano. Yeye ndio kocha mkuu ana train team. Twende tusafiri tukacheze mechi. Asubuhi tunapewa taarifa na reception. Bwana huyu mtu kalipa bili zake kaondoka. Kwa makocha wakipata ofa nzuri, ikitokea akakuaga amekuheshimu na mna mahusiano mazuri. Lakini mimi nimejitolea mfano. Kuna mfano umetokea juzi tu hapa.
Ndio.
Kocha ameagia Insta.
Sio kama mipango ilikuwepo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona mpaka tunampongeza kocha wetu kwa kufanya maamuzi ya kubaki Singida, tunafahamu ugumu aliokutana nao hasa kwenye kufanya maamuzi. Lakini tunampongeza, amepata utulivu, amefanya maamuzi yaliyo sahihi, na kama alivyosema mlezi wetu Dr. Mwigulu Nchemba, sisi vision yetu ni kubwa sana Singida Black Stars. Kwa hiyo hakuna ambaye ataoneshwa project ya Singida Black Stars akaikataa. Ndicho ambacho kimetokea kwa Gamondi pamoja na baadhi ya nyota wetu wengine. Yes.
Hapo hapo Mheshimiwa Mwigulu alizungumza pia namna ambavyo Gamondi ujio wake ndani ya Singida ulikuwa ni sehemu kubwa ya ushawishi kwa Khalid Aucho na Clatous Chota Chama kutoa Singida kutokana na profile ya kocha pia aliyepo. Uwepo wa watu hawa na kuamini katika kile kocha alichonacho, unahisi vinaweza vikawafikisha wapi Singida?
Kuna kipindi wakati dirisha la usajili liko wazi, wakati tunaendelea na usajili, niliwahi kuzungumza na vyombo vya habari nikawaambia wapo nyota ambao wanajiunga na timu yetu dirisha hili, ni mapendekezo ya moja kwa moja ya kocha Miguel Gamondi. Yaani hiyo haikuhitaji discussion kwamba namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Sisi tulichokifanya ni kwenda mezani kuzungumza na wachezaji, na hata wachezaji wenyewe ilikuwa ni rahisi kuwashawishi kujiunga na timu yetu baada ya kuona kocha Miguel Gamondi ndio kocha mkuu wa kikosi chetu. Tafsiri yake ni nini? Hao wachezaji walitaka kuona tuko serious kiasi gani. Unajua, unapomleta Gamondi kwenye timu yako, kabla hata hujaongea, unatoa taarifa kwamba automatically tu kwamba tuko serious, kwa sababu Gamondi ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye amesha prove kote alikopita. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kumwambia Chama, bana, Gamondi yuko hapa anakuhitaji. Sio Gamondi anakuhitaji. Wewe Aucho, Gamondi anakuhitaji. Fulani Gamondi anakuhitaji. Hata wengine Gamondi alikuwa hawahitaji, tukamwambia bwana Gamondi anakuhitaji. Ikatuia rahisi kuwapata. Lakini tunawashukuru wote ambao tumewapata na mapendekezo ya kocha, tumeona mafanikio yake. Mchango wa Chama kwenye timu yetu ndani ya muda mfupi. Ukitazama magoli ambayo tunafunga Singida Black Stars, zaidi ya 90% yanahusika Chama. Aidha afunge au asababishe goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni X factor kwa Singida Black Stars, na ujio wake umekuja kuongeza thamani ya timu yetu na tunapata haya mafanikio ambayo tunayapata.
Mnaingia kwenye michezo ya kimataifa hivi sasa baada ya break ya FIFA.
Yes.
Benchmark ambayo Simba na Yanga wameiseti kwenye kombe la shirikisho ni hatua ya fainali. Profile ya wachezaji waliopo Singida, profile ya benchi la ufundi na vision ya viongozi. Pengine unahisi inawahukumu ukilinganisha na kile ambacho timu nyingine ambazo zimepita kwenye kombe hilo zimeshakifanya tayari?
Hakuna aliyetegemea Singida Black Stars ingechukua kombe la kimataifa mwaka huu. Yaani pengine mtu angesema watakuja kupata kombe siku moja, sio mwaka huu. Sisi slogan yetu tunaoenda nayo tangu msimu uliopita na msimu huu ni inawezekana. Chochote kile kinawezekana. Kwenye michuano ya kimataifa kila mtu aende kwa mwendo wake. Hao Simba na Yanga mnaowataja wameweka standard ya fainali, imewachukua miaka 80. Kwani wameanza kushiriki leo? Wameanza kushiriki miaka ya wapi huko sijui. Zaidi ya miaka 80 ndio sasa hivi wanafika fainali. Kwa hiyo kila mtu aende kwa mwendo wake. Ikitokea tutahesabu kama mafanikio pia, Lakini hatuna hiyo pressure.
Malengo yenu ni yapi?
Hatuna hiyo pressure. Sisi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kwenye kila mashindano tunaoshindana tunafanya vizuri. CECAFA tumechukua kombe. Msimu uliopita FA kombe la shirikisho CRDB tumefika finali, si ndio? Ligi kuu tumeishia top 4, tumepata tiketi. Tunashindana na malengo yetu. Lakini kwenye kimataifa huku Mungu akitujalia, kwa sababu tuna mpinzani mgumu hapa atatusumbua, lakini Mungu akitujalia inshallah hatua ya makundi itakuwa ni hatua nzuri ya kuanzia.
Msemaji, msimu uliopita tuliona mlitambulisha uwanja mpya ule Airtel Stadium, lakini tuliona mliendelea kutumia Liti. Vipi kwa msimu huu? Mtaendelea kutumia Liti au tutarudi kule kwenye uwanja wetu wa Airtel?
Sasa mngekuwa na muda ningewatembeza muende kwenye uwanja wetu mkajionee maendeleo ambayo yameendelea pale. Tulitambulisha uwanja kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni awamu ya kwanza, na ndio maana hamkuona majukwaa, si ndio? Huwezi kucheza mechi za mashindano hasa kwa ligi yetu ambayo imepanda ubora sasa hivi kwenye uwanja ambao hauna majukwaa. Kwa hiyo ilitunyima kigezo cha kutumia uwanja ule msimu uliopita, lakini tayari matakwa yote ya kikanuni, nitoe tu taarifa, matakwa yote ya kikanuni ili uwanja uweze kutumika kwenye mechi za mashindano tumeshayakamilisha kwa 100%. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mechi ya nyumbani inayofuata inshallah itakuwa mwezi wa 11. Sisi tutacheza na nani mpaka nikaangalia ratiba. Lakini mechi ya nyumbani itakayofuata msimu huu tutatumia katika uwanja wetu. TRA.
TRA.
Kusanya mapato.
Bwana, ni machinjioni pale.
Ule uwanja
au mwembe wa uani tena watu wanakuja wanachuma.
Ule uwanja upi sasa? Airtel. Hivi hakuwepo kwenye ufunguzi ule?
Hakuwepo.
Tulicheza mechi ya ufunguzi na Yanga pale. Mechi ilikuwa magoli yanagoma kuingia, upepo katusaidia magoli kuingia.
Kwa hiyo isiwe hiyo.
Ule ni uwanja wa Wanasingida. Na tumewakabidhi Wanasingida. Ni uwanja wa timu lakini ni wa Wanasingida.
Kauli nzito hiyo. Mmewakabidhi Wanasingida.
Kwa hiyo pale Wanasingida ndio watakao kuwa wanaamua namna ambavyo uwanja wao utumike. Tunajua watafuata sheria, watafuata kanuni na tumeshawaelekeza watu wetu, sababu sasa hivi TFF wakali. TFF na bodi sasa hivi. Ukijichanganya tu kinakulamba. Kuna watu wakabadilishia gia angani, bwana meneja mkuu we na alikuwa anakuambia kanuni hizo. Kwa hiyo tumeshawaambia watu wetu kwamba tunahitaji kufuata kanuni. Lakini kimsingi ni uwanja ambao tutautumia kwa advantage kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani na tunaamini mambo yakienda vizuri tutawaita tena wanahabari kwa ajili ya uzinduzi mwingine rasmi wa uwanja huo kuanza kutumika.
Mwisho kabisa, umeshaona hizi raundi mbili za ligi kuu ya soka NBC, raundi tatu, prediction yako ya top 4?
Bado mapema mapema sana, lakini si tumo. Yaani pamoja na mapema si tumo.
Yaani sio itakuwa hivyo, ni prediction.
No, mapema sana, mapema sana kusema kweli. Mechi mbili uanze kufanya prediction, sio kweli. Bado tuna safari ndefu, ligi ni marathon, lakini naamini timu ambazo zimefanya usajili mzuri, zimejiandaa vizuri, zitaheshimu wapinzani wake, zitaingia kwenye top 4.
Lakini Singida mno.
Inshallah. Singida tu.
Hiyo iwe uhakika kwenye top 4, lakini tumeona mkishindana zaidi kwenye nafasi ya tatu na ya nne nyinyi na Azam. Vipi msimu huu? Mnamtoa Azam kwenye nafasi ya tatu.
Ndugu zangu, sisi kama timu tutapambana. Hatuwezi kuongelea tu mafanikio. Kuna ushindani upo hapa katikati. Kwa hiyo tutaheshimu watu ambao tunapambana nao, lakini target yetu ni kufanya vizuri kwa msimu uliopita.